Mabena Petrol Station kwa sababu ni kituo ambacho hakiwezi kukauka mafuta. Tutafuata foleni zote kwa utaratibu mzuri. Haya. Zao la nyumbani kabisa, mwanafamilia kabisa.
Ambalo tunateremsha, si ndio? Ati tunaenda.
Wale ambao kuna magari wanataka kujaza mafuta hapa, hizo foleni hii sisi tutajaza upande wa pili kule wa magari, lakini sisi wa bodaboda tutajaza kwa nje upande ule ambapo imesimama gari ya polisi mahali ambapo imekaa.
Majina naitwa Fred Dickson Filipo, ni meneja wa kituo cha Mabena Nundu Njombe. Hapa leo tulikuwa na tukio la kuzindua sheli na tumezindua sheli yetu hii ambayo iko hapa Njombe Nundu, ambayo tunakaribisha wateja wote, karibuni sana. Mnakuja kwa leo tunatoa mafuta yenye discount, yani utauziwa bei tofauti na ya serikali kidogo, kuna punguzo la bei hadi siku kadhaa. Kama leo ikipita, kesho tutaanza kuuza bei ya serikali kutokana na kuendana na wenzetu. Karibuni sana wateja wetu, karibuni sana.
Na washiriki kwenye tukio hili wanakuwa ni
Washiriki kwenye tukio hili ni wateja wetu wote ambao wanatumia hizi product mbili, petroli na diesel, kama bodaboda, bajaji na wale ambao wanachukua kwenye madumu kwa ajili ya kwenda kuweka labda kwenye vyombo vya shambani ambavyo haviwezi kufika mjini, wote tunawakaribisha, pamoja na magari ambayo yanatumia diesel na petroli. Karibuni sana, huduma zetu ni bora, tunawakaribisha, tuna wahudumu wazuri wenye upendo na bei zetu ni rafiki. Karibuni sana.
Na huduma zitatolewaje kwa muda wote sasa kuanzia leo?
Huduma zetu tunatoa masaa 24, yani kuanzia tumefungua hapa, hiyo ndio haitakuja kufungwa tena. Kituo kitakuwa open muda wote.
Nini mliona mpaka mkafungua huduma hii kwenye eneo hili la Nundu?
Tumeona kufungua huduma hii kwenye eneo la Nundu kwa ajili ya kufikisha huduma kwa wananchi wa Njombe, huduma iliyo bora. Tumewafikia Njombe, tukuje hapa Nundu. Sheli ziko mbali kidogo, lakini nahisi kwa eneo hili sisi ndio tuko karibu, kwa hiyo tuko kuwahudumia wote.
Hichi kituo hapa karibu na nyinyi kuleta hii huduma ya mafuta, kwa sababu pia kuna changamoto kidogo Njombe hapa mafuta watu wengi wanapata shida. Sheli zinapatikana mbali, huduma zinapatikana kwa shida, vituo havina mafuta, lakini tumeleta kituo hiki hapa Njombe Nundu kuwasogezea huduma nyinyi wana Njombe na mikoa ya jirani ambayo ipo karibu na Njombe. Huduma hizi ni endelevu, ambapo tumeanza leo hii, zitakuwa ni endelevu kuanzia saa hizi mpaka kituo kitakaposema tukibadilishe katika mazingira mengine. Ila kwa saa hizi kituo ndio kimeanza kazi, na huduma zetu hapa tukiachana na mafuta, tuna kaoshi, tuna huduma ya mini market, tuna masuala ya pesa, yani ATM cards unaweza ukapata hapa. Pia tuna huduma za kaoshi na service buy, yani kwa huduma ya services za magari pia zote zitakuwa zinafanyika hapa katika kituo hichi cha Nundu kwa watu wa Njombe. Kwa hiyo watu wa Njombe msisite kuja Mabena, huduma hizi zote zinapatikana hapa.
Kwa majina mimi naitwa Tyson Lugenge, ni dereva bajaji. Kiufupi huduma za Sheli ni huduma ambazo zitatusaidia hasa. Kwa mfano sisi tumekuwa tukitoka mjini tunaleta abiria huku Nundu, unakuta umefika huku Nundu, bahati mbaya katika bajeti zako za mafuta unakuta yamekuishia njiani. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwenda kufuata tena mafuta mjini, unaingiliwa gharama na nini. Kwa hiyo inakuwa rahisi, unafanya nini? Unapitia tu hapa mara moja unaweka mafuta. Kwa hiyo pia imesaidia katika hilo, lakini pia kama tunavyoona kuna huduma nyingine kaoshi, kuna masuala ya M-Pesa. Unaweza kukuta umepitia hapa kuweka mafuta lakini hauna keshi mfukoni, unalipa zako kwa simu unaondoka. Bajaji yako labda umepata safari ambayo umetoka zako unataka uingie town ikiwa safi, unapitia kaoshi, unaifanyia usafi.
unaingia zako town. Kwa hiyo kiufupi ni jambo kubwa ambalo limefanya nini, limetusaidia sisi wote, hasa kwa mazingira haya. Kwa madereva itakuwa msaada kwa sababu inakuwa rahisi. Kwa mfano hayo magari yanaenda kuchukua labda hizo issue za madini na nini, kwa hiyo inakuwa rahisi, mtu anapitia hapa anaweka mafuta, au mtu anatoka kule haina haja ya kufika mjini, mambo yanakuwa sio mengi, anaishia hapa Nundu, anachukua zake mafuta, anaingia wapi? Kazini. Mabena ametisha, na hiki sio kituo cha kwanza, sisi tunamkubali, ndio maana leo tumetoka town kuja kumsupport mpaka hapa. Ametisha kiufupi.
Nadhani kwanza nipende kujitambulisha, naitwa Faustin Mkongwa, mkazi wa Nundu hapa hapa, ni mwenyeji. Uwepo wa kituo hiki katika kijiji chetu cha Nundu kwanza umesapoti vitu vingi sana. Kitu cha kwanza, uchumi wa kijiji kwanza unaongezeka kwa sababu gari litatoka let's say Makambako, litaishiwa mafuta Nundu hapa, litasimama litajaza mafuta. Mama ntilie atanufaika, mwenye duka atanufaika, kila mtu anayekuwa eneo hilo ananufaika. Hata anayeuza chai hapa atanufaika pia. Vile vile sisi wenyewe ni wazawa, tulikuwa tunapaki bajaji ya Gafilo kwa mlinzi, sasa tunapaki hapa hapa kwa Mabena Nundu hapa hapa. Kwa hiyo huduma hii imetusaidia sana. Sitalipa tena bodaboda ya kwenda kuchukua Gafilo bajaji. Nitapaki hapa, nimenufaika kwa hili.
Kwa majina naitwa Richard Luganga, ni mwenyekiti wa bajaji Njombe mjini. Cha kwanza nimeipokea vizuri fursa hii ya ujenzi wa kituo cha mafuta cha Mabena Petrol Station, ambacho kituo hiki kimekaa pembezoni mwa mji, ambako mji huu wa Nundu ni mji ambao unakuwa kwa sasa hivi. Mji huu wa Nundu ni mji ambao wenye wakazi wengi kwa sasa hivi ambao wanahitaji kupewa huduma kama hizi hapa. Lakini pia uwepo wa kituo kama hiki hapa cha Mabena Petrol Station unatoa fursa mbalimbali. Cha kwanza, toa fursa kwa madereva wetu wa bajaji. Madereva wetu wa bajaji walikuwa wanaweza kuibiwa vyombo kwa sababu ya kulaza ulazaji ule holela. Wanalaza majumbani, wanalaza madukani, wanalaza sehemu ambazo inaonekana sio salama sana. Lakini kwa sasa hivi watalaza hapa kwenye hii sheli, lakini pia asubuhi ataamka atajaza mafuta, tayari itakuwa ni nafasi kubwa sana kwao. Lakini pia nafasi nyingine kubwa au fursa nyingine kubwa ni kwa wale wakazi wa eneo la Nundu, Igominyi, Yakobi na vitongoji vyake ambavyo vyote vinazunguka kata ya Yakobi, ambapo kituo hiki kwa kata hii inawezekana ikawa ni kituo cha kwanza kabisa kujengwa maeneo haya, ambapo wakazi kutoka maeneo hayo kama ndugu zangu wa Igominyi kule, wakitoka kule wakishiwa mafuta hapa au wakishiwa mafuta Nundu, ni rahisi kuja kupata mafuta hapa na kuendelea na safari zao. Lakini hivyo hivyo pia wale wauza mafuta maeneo ya kule wanaendesha mitambo ikiwemo mashine ya Ameki, watakuja watapata mafuta hapa kwa sababu ya ujirani, wataenda kuendelea na shughuli zao nyingine. Lakini pia fursa nyingine imetengeneza kwa wakazi wa Nundu ambao ni wenyeji wa eneo hili ambalo watanufaika kupitia mazingira mbalimbali kama alivyoeleza DTO Afande Morris kwamba wakazi wa eneo hili watanufaika kwa sababu tayari tunaona maduka yamefunguliwa, kila mama ntilie wamefungua migawa, watu wamefungua fursa mbalimbali, pana bodaboda. Mtu mwingine atafika hapa atapata huduma zile mbalimbali kwa sababu tayari pana kituo cha nini cha mafuta katika eneo hili. Mwisho nipende kumpongeza sana Mabena Filling Station kwa upanuzi wa fursa dhidi ya watu mbalimbali, vijana na makundi mengine mbalimbali. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Gabriel Mliuka. Kama Mtanzania nitanufaika na kituo hiki moja, kwa kupata ajira, mbili kwa kuongeza pato katika nchi yangu ya Tanzania na mengine mengi. Ya sana. Kwanza nitakuwa mchangamfu, mbunifu, mwenye kuwajali wateja na kuwapenda pia. Wakaribie sana Mabena Filling Station kwa huduma bora na safi. Kwa leo kuna zawadi nyingi. Kwa atakayejaza full tank atapata tisheti, kuna vinywaji, kuna mziki kama hivi, tuna msanii B2K na vitu kama hivyo. Burudani ni nyingi. Ndio.